Na Imani, ukisikia na mashabiki namna hivi, hamasa wao wenyewe wanajihamasisha, kitu gani hasa kinakujia kichwani kutokana na hiki ambacho kinaendelea, hizi hamasa za nje ya uwanja?
Yes, hamasa zimekuwa ni nyingi sana na nafurahia kuona hivyo. Na pia why nasema hivyo kwa sababu mimi naamini Morocco anafungika. Why nasema anafungika kwa sababu tumekuwa na performance nzuri kuanzia mashindano yameanza mpaka sasa hivi, na pia inaweza kaa amekuja wakati mzuri, wakati ambao timu imekuwa na performance ambayo ni bora kabisa na ni timu ambayo imekuwa na spirit ya kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa kwenye msimu huu. Inaweza ikawa tulikuwa tunaamini hatuna timu ya ushindani, au tunaweza kama tulikuwa tuna timu ya ushindani lakini kuna sometime unakuwa una hofu kama una timu ya kukupa ubingwa. Huu ni msimu ambao ni bora kabisa kwa Taifa Stars. Kwa mchezaji mmoja mmoja ukitizama performance yake, benchi la ufundi na pia sisi huku nje wadau pamoja na mashabiki kumekuwa na mvuto mkubwa sana kuamini kwamba tunaweza tukashinda na kufika mpaka final hata ikiwezekana kavipi kuchukua. Kwa game inayofuata, namna ambavyo mashabiki wamekuwa wanatamani kuona timu inafanya vizuri, yote ni kwa sababu huko nyumbani una advantage kubwa sana na unakutana na timu ambayo ukitizama kiuhalisia ni timu tu ambayo tunaiona kwa Afrika, Morocco wako juu sana. Ni nchi ambayo imefanikiwa kwenye football kwa muda mrefu sana ukikompare na sisi. So ni game ambayo kwa upande wa pili nikitizama kiuhalisia lazima kuna hengo, lazima utakuwa na pressure kwa sababu ni timu ambayo ukikutana nao unakuwa na asilimia chache za kuamini kwamba unaweza ukashinda. Licha kuwa ishakujaga hapa nyumbani tukaifunga, na hichi ni kikosi ambacho kikosi kinachokuja sasa hivi ni kikosi ambacho sio kile ambacho tumekizoea kichokuwa kina wachezaji wakubwa wanacheza soka la kulipa barani Ulaya, lakini kina wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa barani Afrika, kwa sababu Morocco ni moja ya nchi ambayo imefanikiwa kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika. So naona ni game ambayo ni ngumu bado kwetu, niwe mwazi, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu hii timu ya Morocco performance ambayo nimeiona kwenye grupu akiwa na Kenya, bado ni timu ambayo ukiwa na mzaa una asilimia kubwa sana kupoteza. Lakini kinachotupa nguvu sisi yote ni kwa sababu tuna advantage, tuko nyumbani, tuko kwenye wakati mzuri sana, wachezaji wapo kwenye speed na spirit ya kuamini kwamba wanashinda. Ndio maana mashabiki nao pia wamekuwa na hamasa, ukitizama pia kwa serikali na baadhi ya wadau wengine kuamini hii game tunaweza, na hichi ni kitu ambacho kinaweza kuwapa wachezaji nguvu na kuamini kwamba yes, tunaweza kweli. So ni game ambayo lazima iwe na pressure kwetu kwa sababu tupo nyumbani.
Sawa, ni game ambayo lazima iwe na pressure kwa Tanzania kwa sababu tuko nyumbani. Akiweza kuzungumza hapa Imani Jakim kwa kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Lakini jana tulishuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikitangaza Septemba 10 kuwa ndio siku ya tamasha la Simba Day, na tukahitaji kufahamu kuhusiana na kikosi hiko ambacho kiko pale Cairo nchini Misri kikiendelea na maandalizi ya msimu mpya mwaka 2025 2026. Lini kinarejea? Lakini juzi tuliona klabu ya kule nchini Misri ikitangaza kuifunga Simba mabao 4-3, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakikaa kimya kutokana na matukio ambayo waliyapata katika mchezo huo dhidi ya kikosi cha NPPI. Na Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba, hapa anatuelezea kile ambacho kipo, lakini urejeo wa kikosi hiko kinarejea lini na nini ambacho kimefanya matokeo yafichwe. Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndani ya kipindi cha wiki 3 ambazo tumepiga kambi mpaka hivi sasa pale Misri, kikosi chetu kimekuwa na mafanikio makubwa sana, mafanikio kwenye eneo la utimamu wa mwili wa wachezaji. Wanafanya mazoezi makubwa, mazoezi magumu, mazoezi muhimu kiasi cha kutengeneza endurance kubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo tunaipa timu utulivu wa kimaandalizi, na ndio maana unaona hakuna mechi ambayo tumewahi kutangaza hii tunacheza mechi hii leo ama tunacheza mechi kesho. Mechi ile ya kwanza hatukutangaza vile vile, tukacheza tukaposti tu magoli ambayo tulikuwa tumeshinda, basi tukawa tumemaliza namna hiyo. Mechi ya pili hivyo hivyo. Tunacheza mechi nyingi sana tukiwa hapa Misri. Nacheza asubuhi, nacheza mchana, nacheza wenyewe kwa wenyewe, nacheza na wapinzani tofauti. Yes, kwa sababu ni mechi mazoezi zenye dhamira ya kuiweka timu sawa sawa. Kwa hiyo sio mechi za kutoa matangazo, sio mechi za kuwapa watu taarifa, kwa sababu matokeo yake hayamsaidii chochote shabiki wa Simba. Tukimwambia tumeshinda pengine atafurahi, lakini haina faida yoyote, kwa sababu sisi tupo kwenye maandalizi ya timu.
Tupo kwenye kutengeneza timu na sio kutengeneza habari kwa ajili ya watu. Ingekuwa ni mechi ya mashindano, watu wanasubiri kupata ushindi, kusikia taarifa ya ushindi ama taarifa ya matokeo, tungeweza kutoa hivyo kwa sababu ina athari ya moja kwa moja kwa mashabiki wetu. Lakini hizi mechi za mazoezi ambazo tunacheza, hizi tunacheza, tunamaliza, maisha yanaendelea. Haina ulazima sana kwa sababu tupo kwenye maandalizi, wala hatupo kwenye matangazo. Hatukutangaza, kikubwa ni kutangaza. Hatukutangaza hiyo mechi kama tumecheza. Mechi imalizika, kimya kimetokea, magoli yaliyopo tutakuja kuyaposti. Hata ile mechi ya kwanza hatukuposti siku ile baada ya mechi ama kesho yake baada ya mechi, baada ya muda kupita ndo tukayaposti yale magoli. Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni kuipa timu tulivu ifanye programu zake sawa sawa. Kikosi kinataraji kurejea nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi huu wa 8, na tutakaporejea tutafanya kambi, tutaendelea na kambi yetu hapa hapa nchini Tanzania, na tarehe 10 ya mwezi wa 9 ndio itakuwa siku ya tamasha letu la Simba almaarufu, ambayo itatanguliwa na wiki ya Simba, na tutafanya uzinduzi wa wiki ya baada ya muda kupita ndo tukayaposti yale magoli. Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni kuipa timu tulivu ifanye programu zake sawa sawa. Kikosi kinataraji kurejea nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi huu wa 8, na tutakaporejea tutafanya kambi, tutaendelea na kambi yetu hapa hapa nchini Tanzania, na tarehe 10 ya mwezi wa 9 ndio itakuwa siku ya tamasha letu la Simba almaarufu, ambayo itatanguliwa na wiki ya Simba, na tutafanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tayari maandalizi yamekamilika ya kufanya uzinduzi, na kama ilivyo kawaida uzinduzi wa wiki ya Simba tutaifanya nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubiri tu, tutakuja kuwatangazia ni wapi tutakwenda kufanya uzinduzi huo pamoja na tarehe yake. Lakini tarehe yenyewe ya tamasha ni tarehe 10 ya mwezi wa 9, na tumeitangaza tarehe hiyo mapema ili wanasimba waanze maandalizi mapema. Wanasimba wa nje ya nchi waanze maandalizi mapema. Wanasimba wa hapa ndani Tanzania waanze maandalizi mapema. Kila mwanasimba ambaye anataka kuja kwenye tamasha la Simba aanze maandalizi yake mapema hadi kufika siku tarehe 10 kila kitu kiwe kimekamilika.
Haya ni Ahmed Ali huyo meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kuelezea kile ambacho kinaendelea kwa mnyama mkali kule Cairo nchini Misri, na ametanabaisha hapo kwa maana kikosi kitarejea mwisho mwezi huu hapa wa 8 kwa ajili ya kurejea hapa nchini na kuendelea na maandalizi kuelekea katika tamasha la Simba Day ambalo litaashiria rasmi kuanza kwa msimu wa mwaka 2025 2026 ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Wakanda, na tumemsikia hapo Ahmed akielezea mechi ya kirafiki, ingawaje pia kulikuwa kuna mechi ya kirafiki hapa kule nchini Rwanda ambayo Azam wamecheza dhidi ya kikosi cha Polisi na mechi imetamatika kwa Azam kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti 4 kwa 3 ambayo wameipata kikosi cha Polisi. Na kitu ambacho kipo hivi sasa ni watu wanatazama, kwa maana unacheza mechi ya kirafiki, kikosi chako kinaonekanaje? Wachezaji ambao umewasajili wanatoa alert gani kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, na nini ambacho timu yao pengine kile ambacho nakitarajia kuchukua ubingwa, kumaliza katika nafasi ya juu, kinaweza kuonekana kutokana na kile ambacho anakifanya. Na Ahmed hapo ameweza kuweka wazi kutokana na kile ambacho kimetokea kule Misri, mechi ya juzi ambayo Simba ilipoteza, na akasema si mechi ya kuhabarisha watu matokeo, bali ni mechi za kirafiki ambazo mwalimu anahitaji kuona wapi kikosi chake bado kinahitaji kuboreshwa, wapi ambapo kikosi chake kinahitaji kuweka mkazo na mambo mengine mengi. Na kwa siku hizi ambazo zimesalia kuelekea mwisho wa mwezi, leo tarehe 19, zimesalia siku 11. Nini ambacho Simba anapaswa kukifanya ili wakirejea hapa nyumbani warejee wakiwa wako vizuri zaidi?
I think moja kati ya kitu muhimu ambacho Simba amebakisha ni kuzidi kutengeneza mazingira ya wachezaji kuzoeana. Hiyo ndio inaweza ikawa jambo la muhimu sana kwa sababu Sina doubt kwamba watu wanafanya mazoezi vizuri. Simba ameshafika kwenye level fulani hivyo wanaendesha klabu yao in a professional manner. Kwa nini namaanisha hivi? Nishai hapa kutoa namna pre-season mchakato ulivyo. Ukiangalia namna kwenye ule mchakato wa pre-season ulivyo, ile orientation, sijui masuala ya kupima afya, Simba alishakamilisha mapema sana kabla hajasafiri. Zile wiki za mazoezi ya intense training ambazo mara nyingi huwa ina base kwenye engo ya physique, Simba obviously atakuwa ameyakamilisha. Lakini ukitoka hapo kuna kuja ile mazoezi ya technique ambayo haya huwa yanafuatiwa na mazoezi ambayo yanahusu mechi. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo mimi naamini imebaki hivi sasa ni kutengeneza muunganiko, ambako muunganiko unatengenezwa kwenye mechi. Siku zote kwenye mpira hamnaga substitute of a football match. Yani tutafanya vyote, tutafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku ni lazima twende tukacheze mechi. Mtu ana Simba sasa hivi wamesafiri wako Misri. Huko Misri wanafanya mazoezi, lakini mwisho wa siku watatakiwa pia kwenye mazoezi yao wakamilishe kwa kucheza mechi nyingi. Na hizi mechi nyingi zinaitwa kwa nini? Kwa sababu kuna wachezaji wengi wapya wameingia kwenye timu. Ni mbaya sana kuwa na kundi jipya la wachezaji alafu ukaja ukaamini watazoeana wakati mashindano yanaendelea. Hiyo imewacost watu wengi sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba wakati tayari timu yako na almost 98% ya wachezaji wako kambini, huu ndio muda sasa mwalimu unaanza kutengeneza kikosi chako cha kwanza, lakini pia huu ndio muda ambao wachezaji wanaanza kuwa accustomed na mikimbio ya wachezaji wenzao, movement za wachezaji wenzao na namna ambavyo wachezaji wenzao wana adapt na system ya kiuchezaji. Mfano sasa hivi ni rahisi kwa mabeki wa Simba either ni Chamu ama ni Rushine kujua ni namna gani ambavyo anaweza akapiga long pass ambazo Mohamed Bajaber ataziwin. Ni rahisi sana kwa Jean Shazahwa sasa hivi kujua Jonathan Sowah anapenda mipira ya aina gani, either ni kwenye space ama mipira ya kwenye miguu, na movement zake huwa anazifanya either anatokea wide ama huwa anafanya kisprint kutokea kwenye eneo la katikati.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vyote huwa havifanywi kwenye training ground, hivi vyote huwa vinafanywa pale ambapo mnaanza kucheza mechi, mnazoeana kwamba okay, kumbe nikipiga pasi za aina fulani Jonathan Sowah hizi hawezi kuzipata, basi hebu ni adjust pasi zangu nipige pasi za aina fulani. Na wewe mwalimu unakuwa unajua okay, mchezaji wangu mimi nataka afanye movement za aina fulani, lakini anazifanya tu mazoezini, ila inapokuja swala la mechi movement za aina hii hazifanyi. Kwa hiyo labda nimboreshe kwenye maeneo 1 2 3. Mechi ni huwa inatengeneza mazingira makubwa sana kwa kocha kujua ni namna gani ambavyo anaweza akaiadjust timu yake. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza kauli hapa kwenye ile mitaala ya ukocha, unavyosoma tu ukocha, kozi ya kwanza kabisa unavyoanza kuipata lesson yako ya kwanza, kwenye zile syllabus za kwanza pale, topics za kwanza, unakutana na swali unaulizwa, the match is the best coach. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini unapocheza mechi ndio unajifunza zaidi, sio tu wapinzani wako, bali unajifunza zaidi kuhusiana hata na wewe pia. Yaani wewe sasa hivi unapocheza mechi ndio unajua kabisa, okay, kumbe beki wangu akikutana mastriker wana press hawezi ku perform vizuri. Kumbe kiungo wangu ana relax zaidi kwenye mechi akikutana na timu ya aina fulani. Kumbe mawinga wangu kwenye mechi wana uwezo wa kufanya vitu vya aina fulani, sababu pale utakutana na mpinzani ambaye atakuongezea ile aggression. Ni nadra sana kukutana na aggression mazoezini. Speaking of aggression, naongelea yale mazingira kwamba beki anamfika kweli kweli mshambuliaji wako mkiwa mnacheza wenyewe kwa wenyewe, lakini unapokutana na mechi unakutana sana na beki ambaye ameshauma meno. Jonathan Sowah anapoenda beki yuko willing kuingiza mguu sehemu ya kuweka kichwa. Kwa sababu gani? Anajua kabisa hapa kuna kitu ambapo napambania, either ni anapambania namba ama anapambania kumshawishi kocha and whatever. So mechi ni sehemu pekee ambayo Simba anatakiwa kuinfluence sasa hivi kuzidi kutengeneza combination ya wachezaji wake. Hopefully tutashuhudia kikosi ambacho kitakuwa kina mabadiliko makubwa sana msimu unaofuata. Kwa sababu gani? Angalia maingizo yaliyokuja, lakini pia tutarudi kwenye namna ambavyo timu ina Fadlu anataka timu yake icheze. Ukiangalia aina ya wachezaji walioingia kwenye timu sasa hivi, asilimia kwangu mimi asilimia zaidi ya 80 ni wachezaji ambao wanafaa kwenye mind ya Fadlu kwa namna anavyotaka Simba Sports Club icheze.
Ndio.
Mwangalia Mohamed Bajaber kwa staili yake ya kiuchezaji ni perfect kwenye namna ambavyo kocha anataka Simba icheze. Mwangalie Jonathan Sowah is a perfect kwa namna ambavyo mwalimu anataka timu icheze. Mwangalie mtu kama Alassane Kante, perfect kwa namna ambavyo kocha anataka timu yake icheze. And speaking of perfect, siongelei kiwango, naongelea na profile mchezaji kwa namna ambavyo yeye anatoa ubora wake, lakini pia kwa namna ambavyo yeye mchezaji anaweza kucheza kwenye mazingira ambayo timu inataka mchezaji A acheze kwa namna fulani. Maana yake kuna kwa mfano timu inaweza ikawa inasajili winga, lakini kocha hatumii mawinga vibendera, lakini wewe ni mchezaji winga kibendera. Kuna kuja ujikuta kwamba unaenda kwenye timu ambayo haina matumizi na wewe. Hii ilimuathiri mtu mmoja anaitwa Augustine Okrah Magic. Alienda Yanga, Ya Miguel Angel Gamondi. Gamondi hatumii winga asilia. Gamondi anatumia mawinga ambao wana invert kuja ndani, ambao wana uwezo wa kuongeza namba kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo Augustine akawa anajikuta kwamba hapati nafasi kwa sababu timu haimtumii. Alikuja Jonathan Ikangalombo, the same thing. Kaikuta Yanga ambayo inataka winga akimbilie kwenye mapana, kwenye maeneo ya katikati mwa uwanja kwa sababu anaamini mawinga ni za namba 10s, Pacome namba 10, Max Mpia Nzengeli namba 10. Kwa hiyo wote inabidi wakimbilie kwenye ile eneo la katikati. Kwa hiyo unajikuta kwamba kama wewe ni winga, is either uadapt kwa haraka uingie kwenye muundo wa timu ama ukae benchi licha kwamba una kiwango kizuri, ni just because kocha hana matumizi na aina ya uchezaji wako. Kwa hiyo huu ndio muda ambao hata hawa wachezaji pia, kwa sababu ni pre-season. Pre-season ni eneo pekee ambalo walimu wengi wamewapa room wachezaji kujifunza kwamba okay, mchezaji A, timu yangu mimi kama ni kiungo, mimi nataka kiungo anayepasia sana. Tuko pre-season. Huu ndio muda wa kuadjust game yako. Labda wewe ni kiungo ambaye mara nyingi umezoea kupiga pasi ndefu, kwa sababu kila mchezaji ametoka kwenye timu yake. Timu nyingi ambazo wamesajiliwa zinacheza kwa aina tofauti ya mpira. Kuna timu nyingine inataka beki ambaye mikimbio yake, kwa mfano fullback afanye overlap movements, fullback anafanya underlap movements, mstari wa katikati kurudi kwenye goli lake, anamaliza, hapandi kwenda juu. Kwa hiyo unakuja Simba, mwalimu anakuambia no, mimi nataka fullback ambaye anafika mpaka mwisho. Unaenda unapiga cross. Fullback ambaye ana energy ya kwenda mpaka kurudi. Kwa hiyo kama mchezaji unakuwa unajua okay, nipo kwenye timu ambayo sasa hivi ndio natakiwa nifanye mazoezi ili nimuonyeshe mwalimu kama mimi naweza. Pale michuano inapozidi kwenda ama mkisha rudi kwenye ligi tayari unakuwa accustomed na ile style of play. Kwa hiyo taratibu unakuwa unaingia kwenye timu. Hopefully mechi ya 5, mechi ya 7 unaingia kwenye timu moja kwa moja. Hili mkuta mtu kama Abdulrazak Hamza, nakumbuka. Simba obviously priority ya kocha kwenye eneo la nyuma ilikuwa Che pamoja na Chamu. Lakini Hamza kwa namna alivyokuja kuingia kwenye timu, kwa namna alivyopata nafasi ya kucheza mara kwa mara mazoezini na kuadapt kwenye style ya kiuchezaji ya Simba, akajikuta Hamza anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Wanaopishana nani? Chamu na Che Malone. Nyie ndo mtapishana, lakini Hamza yeye ameshatengeneza ufalme wake kwenye timu. Kwa hiyo hiyo ndo maana nzima ya pre-season. And nikijibu swali lako ndio kitu ambacho Simba anatakiwa kukifanya.
Na sawa, umenijibu hapo Simba ambacho anahitajiwa kukifanya, lakini pia umesema kila mtu anatakiwa kujua mikimbio yake, anakimbia kwa namna gani, mwenzake akimwekea mpira wapi anaweza kupata kiurahisi, vivyo hivyo ambavyo 888 Bets wanatuambia katika masuala mazima ya kurusha kidege pale kwenye Aviator Challenge. Na uzuri ni kwamba kwenye Aviator ama kwenye mashindano kwenye mission za Aviator unaweza ukafanya challenge yako ukarusha ndege yako baadaye ukadaka na kuzuia mikimbio yako pale ambapo wewe unapahitaji. Hiyo ni rahisi sana, ambapo unaweza ukacheza leo Aviator ndani ya 888 Bet na ukamaliza mission zako na upate zawadi za bure hapo hapo. Lakini pia katika miongoni mwa zawadi za bure ni ikiwemo safari za Aviator za bure zinazokupa ushindi mnono wewe ambao unacheza Aviator hivi sasa. Unaweza kuingia katika tovuti yetu ya www.888bets.tz na urushe Aviator leo, na hii ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti vimezingatiwa.
Kuzingatiwa. Hii bwana, ulichofanya hapo Wastara kwenye football terms tunasema umepiga pasi.
Ndio. Okay, umepiga pasi.
Sasa msikilizaji anatakiwa kuireceive hiyo pasi, alafu akireceive anatakiwa kusoma mkimbio ile ndege ya 88 bet alafu amalize wavuni.
Amalize wavuni.
Simple like that. Na kumbuka 88 bet Wastara, kwenye zile zawadi mbalimbali kuna free miruko ya bure ambayo utaipata kwa kucheza mara kwa mara, lakini pia Jumatatu mpaka Alhamis kuna kitita cha shilingi milioni 5 ambako kiko kwa ajili yako, na kitita hiki utakipata kwa sababu utakuwa unacheza mara kwa mara ile Aviator.
Ndio. Ndio.
Na uzuri wa 888 bet Aviator ni kwamba ukiangalia dashboard utakutana na alama ambazo umekusanya. Baada ya ule mkeka wa washindi kutoka, utalinganisha alama zako na alama za washindi, alafu utaangalia kama alama zako zina qualify kwa pale ambapo washindi wa 88 bet wamekatiwa pale, utakuja kujiangalia, utajikuta uko mule ndani. Lakini ikitokea umekosa, utaangalia umepungukiwa alama ngapi mpaka yule mshindi wa mwisho ambaye anapata gawio lake la milioni 5. Baada ya hapo una nafasi sasa ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kucheza tena, kwa sababu hapo tena kuna milioni 4 ambayo inatoka kwa watu wanaocheza 888 bet mara kwa mara. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya fursa ambazo tunakupasia wewe msikilizaji. Unatakiwa kufanya ni tuliza boli hilo, tia kambani.
Sawa, tuliza boli tia kambani. Tumewazungumza Taifa Stars, tumewazungumza Simba, tutakuja kuwazungumza Yanga. Yanga baada ya kutoka kule Rwanda wanaendelea na tizi ngumu kwelikweli katika fukwe za bahari hapa Dar es Salaam. Kipi wameking'amua? Tutakuja kutazama hapa.